Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati wetu tunakutana zote mtoto kwa mitandao ya kijamii. Tupo na Mange Kimambi pamoja na Gigy Money. Yani leo hataki kuwaacha hawa watu. Yani leo hataki kuwaacha hawa watu. Ameweza kuposti picha akimwonyesha Gigy Money kwa kama vile kwa amelala. Sasa inasemekana hii video bana alikuwa anazagamuliwa. Jamani, si maneno yangu, ni maneno ya dada wa taifa. Ni video ambayo Gigy Money kama vile kapandisha nguo yake kwa juu, t-shirt alikuwa amevaa amepandisha kwa juu, alafu kalala anachukua video, alafu ila kajapokuwa amevaa bra kwa ndani ile si ndo bana nyonyo nini safi safi, ila sasa alichokaandika Mange Kimambi dada wa taifa, nataka kusema Mange wa taifa, dada wa taifa. Yeye amekuja kuposti picha na kusema kwamba kama nilivyowaambia mimi sikuchambi, kama nilivyokuambia mimi sikuchambi, mimi nakuanika tu na kuacha uchi. Yaani hata tukimaliza kuchambana unabaki na depression ya milele. Wewe chamba, mimi nakuvua nguo tu, sichambi. Gigy eti umesema mimi ni mkomavu? Uwi, acheni nichekelee, acheni nichekelee. Mkomavu wewe, unapakuliwa sehemu zako za siri na vyuma kila mwezi. Maristops, kuchomolewa vibendi. Kuna mkomavu kama mwanamke anayetoa mimba eti kaeditiwa nyoo. Tuache kuediti dash dash ya kina Wema Sepetu na kina Wolper, tuediti la Mnywagongo lione limebinua kalio kabisa kama vile linavyobenuliaga na Diamond, linajisnap lenyewe. Yani hapo lilikuwa linabenuliwa na Diamond alafu linaingia kujisnap. Ndio maana Mjamaika alikukunja chooni ulivyokuwa London, unapewa paundi 300 chip chip, chip chip changu wabuza. Paundi 300 kapelekwa toilet eti jamani. Yani huku UK limefanya mambo ya ajabu kweli kweli. Yani huku amefanya vitu vya ovyo. Lione linamfuatilia Abichami mtoto mdogo, huku kashawaacha kina Abi wa 4 Mary Stops. Umeshaacha kina Abi wanne pale Mary Stops. Asa kwamba makulumbembe ya mjini meungana kumbula Abichami, tutawanyosha sasa, muungane wote hata mfike 10, nitawachamba mmoja baada ya mwingine tena hapa na kwenye app, maana kuchamba bure bila kuingiza pesa sijazoea. Haya, kujeni kwa app faster muone dash dash ya Ashangedele. Njoni kwenye app muone alivyokuwa akizagamuliwa akichukua hiyo video. Mambo ni mengi. Kwa hiyo mwanadada Mange Kimambi anakwambia huyu dada anazagamuliwa alafu anakuwa anachukua video. Ameenda kule London, alikuwa anazagamuliwa, anasema kwamba kuna Mjamaika ambaye alimpa paundi 300 akawa anamzagamua. Kwa hiyo manake anasema anamuita yeye ni chip chip sana huyu, anazagamuliwa kweli kweli. Anazagamuliwa sana. Wasema nimetoka kwenye app jamani, jamani kweli ni hatari, ni uchafu mzito mno. Ni uchafu mzito mno. Nimetoka kwenye app nimeona uchafu ambao anaufanya mwanamke kweli, nimeamua kwenda kumwfollow. I can't be a follower to such a person. Siwezi kumfollow mtu ambaye ni mchafu kiasi hicho. Sasa kwamba du, I say nimeona kweli kwenye app mambo ni mazito kweli kweli. Kwa hiyo ndio maana wanasema kwamba watu wanasema kwamba Mange Kimambi ukishindana naye basi wewe ndio utakuja unabaki kuumia, kwa sababu yeye hana cha kupoteza. Ndio kama hivi ambavyo anafanya, anakuanika, anakuweka wazi, mwisho wa siku naibika bure. Kwa hiyo wanakuambia kwamba huyu si mtu ambaye ukiingia naye vita atakuacha salama. Wasi kwamba hii inaitwa back to back, bora nigombane na baba mwenye nyumba ila sio Mange, maana familia yangu itaumia kweli kweli. Wasema mimi alafu eti asubuhi saa 1 kamili natakiwa kazini. Kwa kweli kwa umbea huu mimi sijui kama nitatoboa. Wasema leo wachawi wananikuta nipo macho, watachemka na wao leo watatamani kulia. Wasema Gigy mwenyewe sasa sio shahidi, sio shida zake. Wanampigia mbuzi gitaa. Umesema mcheki akutumie aliojibinua vizuri. Eti hiyo ni ya zamani. Nipo tayari kupokea taraka hapa cause Mange yuko vizuri kweli kweli. Sasa kama usikute kumbe Amerika ni mchana, huku sisi tunashindwa kulala kwa umbea, tunakalia umbea wakati mwenzetu kule wamelala. Wasema Gigy Money ashangedele unaishi huko chini utafikiri.
Okay, asikwamba eti nilale mimi nimlalie nani kwa mfano. Asema alafu Abichami asifurahie Mange hanaga rafiki. Sasa hivi ana mafaili yake, ipo siku zitampanda kichwani, atasahau kuwa ni bikra, yupo hapa. Yaani Mange anayemwogopa ni Mungu tu, lakini swala la kumdhalilisha mwanamke mwenzie wala huwa hajali. Leo ni kivumbi na jasho. Sasa kwamba mimi naenda up nikifikiria nitafumba jicho moja, lakini na wasa kwamba inabidi nijiunge na hii app jamani. Dada yangu kipenzi, asante kwa kuhudumia na kupenda sana mbea wangu wa taifa. Wasema kivumbi ni leo kweli kweli, mchawi ni bando lako tu. Wasema kakanyaga mwenyewe ataomba po. Wasema Damange jamani, bonge la shimo walai kunde. Wasema kwamba mimi leo nimefanya kuhama page mara kwa dada wa taifa, mara kwa Gigi, mara kwa Lokole, mara sijui wapi. Mimi kwa kweli leo nimehangaika sana. Wasema Damange msamee huyu changu abuza, hachelewi kujutia na kujiua kabisa. Wasema kwamba yaani Damange kwanza shikamoo, ujue leo ndo nimepata muda wa kufuatilia kiukweli. Umenivutia sana, yani sana. Nilikuwa nasikia stori zako juu juu yani, ila leo nimejionea mwenyewe. Kwanza una akili na wewe sio boya ama zero. Narudia tena shikamoo. Naomba uendelee kuwanyosha, maana nimegundua leo ni saa 8:30 kwa sasa TZ, kuwa wewe ni moja ya watu wanaoelimisha jamii na kuwafundisha adabu wale wanaojiona wameota ndevu na maziwa. Nipokee niwe memba wako kuanzia sasa. Najuta kwa nini sikufuatilia toka zamani. Jina langu ni Innocent, kabila langu ni Mchaga, tabia za Kihehe. I love you dada wa taifa. Leo nimekubali kumbe wewe ni dada wa taifa kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment hapo chini na hapo chini na nazo. Kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa. Kuna vitu vyote sisi tunapita nazo kila wakati kwa baadaye, endapo Mola akijali. Kutana baadaye kwa info na updates za kutosha zaidi. Chao.